Maradhi ya moyo ni kitu ambacho usipokipa kipaumbele kinaweza kukufanyia maisha yako ya hapa ulimwenguni kuwa mazito na kesho ukawa huna uwezo wa kuingia peponi. Maradhi ya moyo ni yale maudhi ambayo mwanadamu anayapata usiku, mchana na wakati wote katika maisha yake, kwamba moyo wako umejaa maudhiko, moyo wako umekosa raha, moyo wako hauna mashiko, moyo wako hauna mabadiliko, moyo wako umejaa masikitiko. Hiyo ndio maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo ni ile kwamba umefikia wakati na kiwango cha kwamba kwako wewe hakuna la aibu, kila kitu waweza kukiharibu na hujali lililo na kheri wala linalokuletea tabu, na maisha yako yanakuwa hayana utamu, bali wewe ni mtu ambaye hujali hata kuingia katika mambo ya aibu, kwa sababu moyo wako umekuwa ni moyo mgumu ambao haupambanui lipi zuri ama lipi baya. Maradhi ya moyo ni ile kwamba we una ridhaa ya maovu kuliko kuwa ni ridhaa ya mema, kwamba furaha yako ambayo huwa very temporary inajengeka katika maovu badala ya kupatikana katika mema, badala ya kupata ladha na starehe ya kusoma na kusikiliza Quran, unapata ladha na starehe ya kusikiliza mziki. Kwa hivyo unakuta moyo wako una maradhi kwa sababu kinachouridhisha moyo wako sio yale yaliyo mema. Kinachoridhisha moyo wako ni yale yenye kukuangamiza, kukupoteza na kukusukuma katika bahari ya upotevu. Maradhi ya moyo ni kuangamia katika maisha. Kuangamia katika maisha ni kwamba wewe badala ya kujiwekea barnamij za kukujenga kiimani, unafurahia ukiwa chini, badala ya kutumia imani ukafika angani, ukawa na raha duniani na kesho akhira ukaingia peponi. Wewe unaridhika kuwa mtu duni. Lakad khalakna linsana fi ahsani takwim thumma radadnahum asfala safilin, kwamba wewe unaridhika na hujali ikiwa uko chini, ikiwa uko aibuni, ikiwa uko katika fitna yenye kukuangamiza. Wewe ni mtu ambaye umekuwa tayari kukubali yale maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi ya moyo ni kutokuwa na uwezo wala dawa ya kuondoa dhiki zinazoingia na kukita katika moyo wako.